Ladies and gentlemen, kuna hiyo incident fulani ya Oburu Odinga hapo kutema keki. Unaona kuna function fulani wamekuwa hivi Mombasa wakicelebrate 20 years of ODM. 20 years. Kuna chama old kweli kama hiyo so far? 20 years of ODM. Haya, so hii time sasa Ruto amekata hivi keki akilisha wasee wasee, akapea Oburu Odinga. Kwanza akasema acha nijishikie mwenyewe, akaiswallow hivi design. Kuswallow kidesign, akaitema na strategy fulani inaitwa withdraw method, then akaitupa mahali huko chini, unaona. So majamaa wanasema ni for security purposes, unaona design fulani yenye kwa events kama hizo ni rahisi sana politician kuwa poisoned, unaona, kwa sababu in politics hii inaonyesha clearly that nobody is anybody's friend in politics, unaona. Design yenye huwezi trust mtu umesimama hapa kando yake na yeye, huwezi trust hiyo keki yenye ameikata in public. So imagine the details za ndani, unaona. So ODM inaonekana ODM in future, ODM inaweza kuja kuruka Ruto kwa sababu saizi tu maybe wako na yeye juu Raila akidedi alikuwa amefanya handshake, unaona. So au tu kusema wamejitoa ni ngori, but in future tu wakiendelea tu kujiorganize organize kufanya fanya nini, naona sana waki left na sidhani kama watasupport Ruto. Ni wale wachache wenye watakuwa wamebaiwa ndio wanaweza support Ruto, unaona. So hiyo kuna watu wataassume tu watasema oh, ni kawaida nini, lakini ukiangalia fiti, apart from kuhusu Oburu Odinga personally, inahusu pia chama as a whole. Oburu Odinga ako hapa amevaa shati ya chama gani? Amevaa shati ya ODM. So ako hapo kama representative wa youth wa ODM. So kama yeye kama representative wa youth anashuku hiyo keki iko na Kisumu mtu yangu. So inamaanisha ODM as a whole inashuku nani? Kasongo. Hiyo ni reasoning yangu. Adios muchachos.